Tanzania ni nchi iliyojaliwa kuwa na vyanzo vingi vya maji baridi yakiwemo maziwa kama ya Ziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa, pamoja na mito mikubwa kama Kilombero, Rufiji, Malagarasi, Ruvu, Wami, Kagera na Pangani. Hii ni michache tu niliyoitaja. Licha ya uwepo wa mito, Tanzania pia kwa upande wa mashariki inapakana na Bahari ya Hindi ambayo ina urefu wa kilomita 1424 za ufukwe wa bahari kutoka Tanga hadi Mtwara. Mazingira haya yameifanya Tanzania kuwa na fursa nyingi za upatikanaji wa mazao ya viumbe vya majini, hususan samaki na dagaa ambao wamekuwa maarufu sana miongoni mwa watumiaji nchini. Mazao mengine ni kamba, kamba kochi na mwani. Historia ya uratibu wa viumbe vya majini iliyotambuliwa kwa jina la Idara ya Uvuvi ilianza kushika kasi mnamo mwaka 1964 kama anavyoeleza mkurugenzi wa kwanza mzalendo wa Idara ya Uvuvi Bwana John Joseph Kambona.
Mwaka 64 ukaanza uvumi serikalini kwamba inataka kuanzishwa idara ya uvuvi, tuipandishe hadhi kama idara ya kilimo. Tukaletewa bwana mmoja kutoka FAO, Mr. McDonald. Yeye alikuwa ni Mkanada ambaye alipewa kazi ya kuja kutuanzishia idara ya uvuvi. Yeye alikuja katikati ya mwaka 64 na mimi nikahamishwa kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam kumsaidia huyu expert kutoka Canada kuunda idara ya uvuvi. Tumefanya kazi hiyo huyo mwaka 64. Mwaka 65 Julai tukawa gazetted kwamba sasa tuna idara mpya ya uvuvi.
Hata hivyo, kuwepo kwa idara kamili ya maendeleo ya uvuvi nchini chini ya mkurugenzi mzalendo kulileta hamasa kubwa ya upatikanaji wa wataalamu wa sekta ya uvuvi. Bwana Kambona hapa anafafanua.
Tukaanza kupata vijana waliotoka chuo kikuu. Tulimpata bwana mmoja Mhwani, nadhani bado yuko hai, yuko Mwanza. Tukampata jamaa mmoja Sylvester Bandio kutoka Bukoba. Alafu kwa mkupuo tukapata vijana watatu, bwana Ray Mrope, bwana Gasi Libaba ambaye sasa ni marehemu, na bwana Willy Nasichone. Kwa hiyo na magraduate hao watano walikuwa ndio nucleus yetu ya maofisa wa idara ya uvuvi.
Serikali ya awamu ya kwanza ya muasisi wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilitilia sana mkazo masuala ya maendeleo ya uvuvi pamoja na kilimo na ufugaji wa mifugo kama ng'ombe, mbuzi na mifugo mingine.
Lakini Mwalimu pamoja na kutia mkazo mambo ya siasa na mambo ya ukombozi, lakini mara nyingi sana alikuwa anahakikisha kwa masuala ya afya, masuala ya lishe ni mambo ambayo yanapewa umuhimu.
Dhamira na mikakati ya maendeleo ya sekta ya uvuvi nchini ilianza kupewa umuhimu mara baada ya uhuru wa Tanganyika. Bwana Yahaya Ibrahimu Mgawe, mtendaji mkuu wa Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Uvuvi FETA, anaeleza.
Mara baada ya kupata uhuru wa Tanganyika mwaka 1961, serikali iliamua kwa dhati kabisa kwamba maendeleo ya nchi hii yataletwa sana sana kupitia kilimo, kilimo ikiwa ni pamoja na uvuvi na ufugaji na kadhalika. Sasa kwa upande wa sekta ya uvuvi ilionekana wazi kwamba hakuna njia nyingine mbadala isipokuwa kuhakikisha kwamba panakuwepo na mfumo wa utoaji wa elimu na mafunzo ya uvuvi ambayo utasaidia sasa kuharakisha ukuaji wa sekta ya uvuvi nchini, kwa maana ya kwamba kuongeza uzalishaji, kuongeza kipato cha wale wavuvi na kuongeza ajira kwenye sekta ya uvuvi na vile vile kuongeza pato la taifa kutokana na uuzaji wa mazao nchi za nje.
Kuanzishwa kwa idara kulileta msukumo mpya wa kuimarisha masuala ya mafunzo ili kuweza kupata maafisa ugani.
Idara ya uvuvi ilipoanzishwa, wakaona hapana, tuanzishe na vyuo vya mafunzo. Kwa hiyo ikawa kuanzisha chuo cha Nyegezi Kilichoko Mwanza, chuo cha Mbegani hiki tulipo sasa hivi, na chuo cha Kunduchi ambacho sasa ni sehemu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Licha ya sekta ya uvuvi kupata msukumo wa serikali, lakini pia hata washirika wetu wa kimataifa waliziunga mkono jitihada za serikali za kuendeleza sekta ya uvuvi.
Mafunzo sisi tulitilia mkazo sana kwa kujua kwamba huwezi kuendeleza kitu bila kuwa na ufundi sawa sawa. Kwa hiyo chuo chetu cha Mwanza kikapanda haraka haraka msaada wa jamaa wa Uholanzi, sasa katika mambo ya fish technology and fish processing. Chuo chetu cha Kunduchi pia tulipata msaada nao jamaa wa Uholanzi, wakatupa meli za kutusaidia katika research.
Ufadhili wa serikali ya Uholanzi katika sekta ya uvuvi ulileta hamasa kubwa kwa wadau wengine wa maendeleo kama serikali ya kifalme ya Norway ambayo ilitoa mchango mkubwa katika ujenzi wa miundombinu na vitendea kazi mbalimbali vya mafunzo ikiwa ni pamoja na meli ya mafunzo. Ufadhili huo ambao ulitilia mkazo uendelezaji wa Chuo cha Maendeleo ya Uvuvi Mbegani ulianza ujenzi mwaka 1976 na kuwekwa jiwe la msingi na mwana wa mfalme wa Norway, His Royal Highness Crown Prince Harald, ambaye hatimaye alitawazwa kuwa mfalme. Kukamilika kwa awamu ya pili ya ujenzi huo wa miundombinu na ufungaji wa mitambo ambayo ulizinduliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1983 kuliiwezesha serikali kuongeza kasi ya utoaji mafunzo ya wataalamu wa uvuvi kwa madhumuni ya usimamizi wa samaki na mazao mengine kutoka kwenye vyanzo vyake mbalimbali vya asili. Utegemezi wa vyanzo vya asili vya mahitaji ya samaki na mazao mengine ya viumbe vya majini uliongezeka kwa kasi kubwa kitaifa na kimataifa, ambapo ulisababisha upungufu mkubwa wa upatikanaji wa mazao hayo. Kutokana na upungufu huo, ilionekana kwamba ulikuwapo umuhimu wa kubadilisha mfumo wa sekta ya uvuvi ili kuongeza kasi ya utendaji kazi wenye tija kwa kuanzishwa wakala, jitihada ambazo zilipewa msukumo mkubwa na Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi chini ya uongozi wa waziri wakati huo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye kwa sasa ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, kukubalika kubadilisha kwa mfumo wa kitaasisi wa vyuo vya uvuvi kuwa chini ya wakala kulitokana na sera ya kitaifa iliyopitishwa na Bunge chini ya sheria ya wakala wa serikali sura namba 245.
Wakala kama wakala ulianzishwa tarehe 28 Oktoba 2011, ndiyo siku tangazo la serikali lilitoka kwenye gazeti. Lakini kutoka kwenye gazeti sio siku hiyo hiyo shughuli zinaanza. Kwa kweli kiukamilifu wake shughuli zilianza wakala ulipozinduliwa tarehe 11 Julai 2012. Sasa kuanzia hapo sasa wakala ndio kaanza kutafuta kuweka bodi na mimi nikateuliwa kuwa mtendaji Oktoba 2012. Lakini tulikuwa tumerithi vyuo vya Mbegani, chuo cha Nyegezi na kufanya acquisition ya vituo vya Kigoma, Mwanza South, Gabimori na Mtwara.
Utekelezaji wa mabadiliko hayo kisheria yalileta mwelekeo mpya ndani ya taasisi kwa kujiwekea dira na dhamira ili kuweza kufikia malengo yaliyotarajiwa.
Sisi kama bodi tulikuwa na majukumu mengi. Jukumu la kwanza ilikuwa ni kuandaa mpango mkakati wa wakala. La pili ilikuwa ni kubainisha malengo ya wakala. La tatu, kupanga mipango na bajeti ya wakala. Tunasimamia mambo hayo. La nne, kuweka malengo ya mwaka na vipaumbele ya wakala. La tano, kutoa taarifa za mwaka ikiwa ni pamoja na taarifa za fedha za wakala. Ya sita, kutathmini mafanikio na ufanisi wa wakala. Na ya saba ni kutoa ushauri katika masuala mengineyo kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za wakala kama.
Kutokana na mahitaji makubwa yaliyojitokeza kitaifa na kimataifa ambayo yalisababishwa na upungufu wa mazao ya majini kama samaki, kamba na bidhaa nyinginezo, inaonekana dhahiri kwamba malengo ya wakala yanaweza kufikiwa kwa kuchukua hatua mbalimbali za uzalishaji, kama anavyoelezea mkurugenzi idara ya ukuzaji viumbe kwenye maji, Dr. Charles Mahika.
Sisi kazi yetu kubwa ni kuhamasisha watu na taasisi mbalimbali ili ziweze kufanya hiyo kazi ya kuongeza uzalishaji katika mazao mbalimbali ya mariculture. Kwa hiyo naamini kabisa wenzetu wa FETA ni agency kubwa, wanaweza kuunda wakatengeneza hatchery ya kutosha ya mariculture, sio ya kuelimisha, sasa ni ya kuzalisha kwa wingi na kuweza kuongeza output. Lakini zingine tungeweza tukapunguza tatizo kwa kutumia ile agency kuzalisha samaki wengi tu kwenye sekta ya mariculture, hata kufungua mashamba ya prawns. Kwa hiyo FETA ni absolutely necessary kama tunataka tuonyeshe kwamba tunayozungumza yanaweza kufanyika katika skeli ndogo, skeli kubwa, skeli kubwa kabisa.
Utekelezaji wa hatua hizi umeleta mafanikio kwa kuongeza vyuo na udahili kwa kuzingatia mahitaji ya maeneo husika.
Wakati FETA imeanza mwaka 2011, chuo cha Nyegezi wakati huo Nyegezi Freshwater Fisheries Institute kilikuwa na wanafunzi 256. Lakini sasa hivi tuzungumzie mwaka huu tulionao, tuna jumla ya wanafunzi 610.
Ili kuwezesha wajasiriamali kukuza shughuli zao za ufugaji samaki, wakala umekuwa ukitoa ushauri na huduma mbalimbali kwa dhamira ya dhati ya kutaka kuendeleza sekta ya uvuvi nchini.
Mafunzo ya muda mfupi hapo yako aina mbili. Kuna mafunzo ya kutembelea wafugaji kwenye maeneo yao au wafugaji kuja kutembelea hapa na kuweza kueleza matatizo yao na kuweza kuwapa ufafanuzi, na hata kwa wakati mwingine kupata vitabu ambavyo vinaweza kuwasaidia kwenye shughuli zao. Na aina nyingine ya mafunzo ni ya muda mfupi, lakini inakuwa kwa muda maalum kulingana na mahitaji ya mteja.
Pamoja na mafanikio mbalimbali yaliyofikiwa, hata hivyo, wakala ilihitaji kubadili mfumo ili kuweza kuendana na mabadiliko, kama anavyoelezea mtendaji mkuu Bwana Mgawe.
Tokea mabadiliko sasa ya kutoka kwenye mfumo wa zamani kuja mfumo wa sasa. Lakini ili sasa ubora wa hayo mafunzo uweze kudhibitiwa, pakaanzishwa taasisi ya NACTE, National Council for Technical Education, NACTE, kwa sheria ya Baraza la Elimu ya Ufundi wa Taifa ya mwaka 1997. Sasa NACTE ndio ina mamlaka sasa ya kudhibiti utoaji wa elimu na mafunzo ambayo sio university, haya mafunzo ya kati. Kwa hiyo na sisi baada ya hii sheria ya NACTE kuwekwa na umuhimu sasa wa kubadilika kutoka kwenye knowledge based kwenda kwenye competence based, tukabadilisha mifumo yetu ili kukidhi vigezo vilivyowekwa. Nashukuru kusema tuliweza hilo, na ilipofika mwaka 2005 nafikiri tulikuwa miongoni mwa watu wa awali kupata ithibati kutoka NACTE. Kwa hiyo kati ya vyuo vya awali kupata ithibati ya NACTE sisi tulikuwemo, na mpaka sasa bado tuna maintain hizo ithibati za NACTE kwa hii utoaji wa elimu uwandani na uzungumzia.
Malengo makuu ya wakala ni uendelezaji wa sekta ya uvuvi. Hivyo, katika kutekeleza wajibu huo katika sekta hii kwa kipindi hiki kifupi, utekelezaji wa wakala umeweza kuanzisha vituo ikiwemo Kigoma, Gabimori na Mikindani.
Chuo cha FETA Kigoma kilianza kutoa mafunzo mwaka 2013 14 mwezi wa 8. Kabla hapo ile eneo hiki kituo kilikuwa ni kiwanda cha uundaji wa boti.
Hii FETA Mikindani Imeanza baada ya FETA kuunganisha vyuo viwili ambayo ni Nyegezi na Mbegani. Hatua iliyofuata ilikuwa ni jinsi ya kujipanua na kuwafikia wateja zaidi maeneo yao. Hiki kituo kilikuwa kazi yake kubwa ni kujenga maboti ya mbao. Lakini tukaona kwamba tusifanye kazi hiyo tu, tujaribu na kuweka madarasa tuweze kuendeleza upande wa ufugaji samaki na kozi zingine ambazo tunazo ambazo zitasaidia jamii ya kusini. Kwa hiyo kazi hiyo kweli imefanyika kwa jitihada kubwa, kaweza kupewa fedha ya kuanza ukarabati wa eneo hili. Sasa hivi tuna madarasa mawili ambayo ni kama hilo uliona, na lipo lingine na ofisi tatu.
Kimsingi ujenzi wa kituo hiki ulianza mwaka 2011. Kutokana na shughuli za wakazi wa maeneo haya, kuu hizo ni za kilimo, ufugaji na uvuvi, ilionelewa kwamba kuna haja ya kuanzishia kituo cha mafunzo ya ufugaji na uvuvi kwa kipindi hicho, ili wafanye kazi zao hizo kwa ufanisi kwa kuzingatia teknolojia na mbinu za kisasa.
Umahiri wa wanataaluma katika uendeshaji kozi zake na tafiti mbalimbali umeiletea sifa wakala ndani na nje ya nchi. Mtendaji mkuu Bwana Mgawe anafafanua.
Sasa hivi tumeweza kupata wanafunzi wa masomo ya muda mfupi kutoka South Africa, Angola, Msumbiji, Malawi, Zambia, Kenya, Uganda, Somalia, Eritrea mpaka the Gambia. Kama utakumbuka vision yetu ni kuwa center of excellence kwenye hii sub-Saharan Africa by 2025. Sasa lazima tuishi na vision hiyo. Kwa hiyo tunao hao wanafunzi na kwa kweli tumeenda mbele zaidi ya hapo, kwa maana ya kwamba wataalamu wa Afrika wa mambo ya fish technology and safety walipokaa kule Seychelles wakatuanoint, wakaamua kwamba FETA iwe ndio secretariat ya Africa Network of Fish Technology and Safety. Ni network ya Afrika nzima ambayo inakuwa patronized na FAO. SADC vile vile wakasema Mbegani ambayo ni sehemu ya FETA iwe ndio kituo cha kufundishia wataalamu wa mambo ya uvuvi, hasa kwenye mambo ya fisheries management na post harvest fisheries aspect.
Elimu ya uendelezaji na usimamizi wa viumbe vya majini inayotolewa na wakala FETA itakuwa ni mkombozi mkubwa kwa wajasiriamali na vijana kutokana na utengenezaji wa ajira.
Kwa kwanza nipongeze serikali na mwalimu wangu Mgawe hapa kwa kazi kubwa aliyoifanya, kwa sababu tulikokuwa tulikuwa tunatambulika tofauti na sasa tumeingia kama wakala. FETA sasa hivi inatengeneza sasa mazingira ya kufanya kazi vizuri vizuri zaidi na kuweza kuwafikia watu katika ufanisi mkubwa zaidi. Na kwa taarifa nilizonazo ni kwamba chuo hiki sasa kitachukua watu wenye taaluma tofauti tofauti ili mwanafunzi akitoka pale aweze kufaa kwenye mazingira yoyote yale. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kujikuta unapata elimu ya ufugaji wa samaki lakini huna elimu ya biashara ya samaki unaowafuga. Ni jambo jingine pia. Unaweza kujikuta unapata elimu ya ufugaji wa samaki, unapata elimu ya kuwatunza samaki, lakini huna elimu ya kiuchumi, kwa sababu wakati mwingine lazima uwe mchumi ili uweze kusukuma gurudumu moja mbele. Kwa hiyo napongeza Wizara ya Uvuvi, lakini pia napongeza walimu wangu ambao nimewaacha pale na wameendelea kupambana na kutokuwa nyuma kuhakikisha kwamba wanakuja na mikakati mipya ili kuwasaidia zaidi Watanzania wengi zaidi. Lakini la tatu ambalo ningeliomba na kulisema tu, watu wote ambao tumepata nafasi ya kupita kwenye hivi vyuo, sisi hatuachi kujivunia vyuo vyetu, na ndio maana hata tukipata nafasi tunasema hadharani kabisa. Na miaka ya nyuma ilikuwa inaonekana ukienda kusoma uvuvi, mimi nakumbuka Unaulizwa unaenda kusomea kutupa nyavu tu. Yaani kutupa nyavu baharini mpaka uende ukalipe hela, si unachukua tu nyavu unatupa. Lakini leo niko hapa kama mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kama kuna watu wanawadharau watu wanaosoma professionals zingine kwa kuona za kwao zina maana, wafahamu ya kwamba ili taifa liendelee, kila taaluma inahitajika. Na bahati mbaya zaidi tuna upungufu wa wataalamu wa uvuvi. Kwa hao ndio wanaohitajika zaidi. Na nitoe wito tu kwa wavuvi wote, ni vyema sasa na chuo changu naamini kitakuwa na fursa hiyo ya kutengeneza angalau kozi fupi fupi za kuwasaidia wavuvi hawa kujua namna gani ya kuvua kisasa, ili hata kama serikali inakuja kuleta vifaa vya uvuaji wa kisasa wawe na uwezo wa kuenda sambamba na hiyo teknolojia. Lakini pia Rais wetu Magufuli ameahidi viwanda, na moja ya eneo alilolisemea ni samaki. Nakumbuka pale Nyegezi tuna kituo kikubwa cha quality control ambacho kinatusaidia kwa ajili ya kuhakiki ubora wa samaki zetu. Lakini bado tutatakiwa kuwa na vituo vingi zaidi na kuwa na viwanda vingi zaidi. Kwa hiyo naona kama ni fursa ya ajira kwa Watanzania, lakini walio na elimu ya kutosha juu ya hatua za uvuvi, mazingira ya uvuvi na utaalamu wa kielimu wa kibiashara juu ya kazi wanaweza kufanya. Kwa hiyo mimi naiona kama sekta ya uvuvi kwa hali tulionayo sasa na kwa wataalamu wetu tulionao hawa na shauku ya viwanda hata upande wa samaki, naamini itaweza kusukuma sana na kuongeza pato la taifa letu na kutengeneza mazingira mazuri ya wananchi wetu. Kwa hiyo tunajivunia vyuo vyetu na tunaendelea kutoa rai ya kwamba Watanzania walio na vijana wawapeleke.
Malengo ya wakala ya kuweka mikakati na kusogeza huduma za utoaji wa elimu na mafunzo ya uvuvi karibu na wananchi imeleta mwamko mkubwa kwa wadau wake.
Kwa eneo hili sikuanza kufugia hapa, nilianza kufugia sehemu za Ujiji huko, nikawa nimetengeneza bwawa moja ambalo lilikuwa na samaki hawakui, wataalamu wa samaki wakawa wananitembelea. Sasa katika kutafuta ndio nikapata ile eneo ambalo naona likawa ni zuri, ndio nikawa nimeanza kufuga. Na kwenye kufuga hapa nilianza tu na vifaranga 400. Kwa kuna kabwawa kidogo hapa kulikuwa na samaki kama 400 ndio tumeanzia. Baada kuona mafanikio makubwa makubwa kabisa, yani ndio tukawa tunapanua. Nasema mafanikio makubwa sana kwa sababu gani? Kwa mara ya kwanza tulipofanya testi tu nilivuna samaki wa milioni 3.
Pamoja na programu mbalimbali ambazo FETA imekuwa ikiziandaa, hata hivyo wakala iko katika taratibu za kuanza mafunzo ya uvuvi wa maji marefu, yaani deep sea fishing.
Sasa kwa uvuaji kwa mfano wa deep sea huko lazima tuende zaidi ya hapo, kwa maana ya kwamba sasa itatakiwa tupate ithibati ya IMO na hatua zake za kufuata. Hiyo tu mchakato ni kwanza ile itifaki au protocol yenyewe iridhiwe na nchi, wale ndio wanaweza kutoa itifaki. Lakini kimaandalizi ya kiutaalamu, kuandaa rasilimali watu, vifaa na kadhalika, hiyo tumeshaianza. Mara tu tutakapopata ile itifaki itakaporidhiwa, basi sisi tutajikuta tuko tayari. Sasa hilo ni moja. Lakini la pili, capital investment ya kwenda kufundisha watu kuvua kule sio ndogo, kwa sababu unatakiwa uwe na meli za kuweza kukidhi dhoruba za kule. Sasa tumeliona hilo tukasema tuwe na mipango miwili ya muda mfupi na muda mrefu. Muda mfupi lazima tuingie ubia na wadau kupitia hii PPP, Public Private Partnership. Sasa hivi tuna makampuni mawili tu ambayo tayari tumezungumza nayo na mazungumzo yamefika katika sehemu nzuri kwamba wao watavua, lakini tutavua kwa ubia, interest yetu ikiwa kujenga sasa uwezo wetu wa kufundisha watu uvuvi wa kule. Sasa tukishayafanya yote hayo through PPP, baadaye sasa tutakuwa na uwezo wetu wenyewe, hata kama wale partners wakiondoka, lakini tutakuwa tumejenga uwezo wetu wenyewe. Kwa hiyo tukishafanya hayo, basi tutapata hiyo itifaki na hiyo ithibati ya IMO itatusaidia sana kukuza soko letu la kupata wanafunzi kutoka nchi za jirani na nchi za nje zaidi ya tunavyowapata leo hii.
Mpango mkakati wa kufanya programu za wakala kuwa endelevu ni kwa kuandaa mazingira yaliyo bora kwa watumishi wake.
Wakati tunaanza tulikuwa na watu wenye master's degree kama watatu wane, sasa hivi wako 28 katika hiki kipindi kifupi.
Wengi wamesoma ndani na wengine nje, wale wa ndani tumewalipia fees na kadhalika na kadhalika. Kwamba ndio maandalizi, kwamba cha kwanza lazima tuanze na kujenga uwezo wetu wa kitaasisi in terms of multidisciplinary workforce, ili tuwe na sasa na timu ya kuweza kukabiliana na zile changamoto ambazo zinaletwa na mabadiliko makubwa yanayotokea kisekta. Kwa hiyo hilo tumelianza la kwanza. Lakini sasa hilo haliwi peke yake. Ni lazima hawa watu sasa wanaojengewa uwezo lazima waweze kuwa retained. Sasa kwa retain wale ni lazima uwe na scheme of service ambayo inakubaliana sasa na kuleta mazingira mazuri kuwafanya wasiondoke. Kwa hiyo hilo tukalishughulikia, na nashukuru ofisi ya Rais, management ya utumishi wameridhia.
Ili kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa zinakuwa na tija kubwa kwa taifa, taasisi ya FETA imewekea malengo ya kutoa fursa za kozi endelevu kwa watumishi na wadau mbalimbali zitakazoendana na mazingira ya wakati husika.
Hizi fani tunazofundisha hapa watu wanaweza wakajiajiri. Wengi wenye malengo ya kujiajiri wenyewe wanapitia hapa, na sisi tunategemea kwamba wengi wakija wakijifunza hapa namna ya kuyatumia maji vizuri katika ukuzaji wa viumbe majini wanaendelea. Pili, katika uvuvi wa kawaida, uendeshaji wa vyombo, wengi wanakuja hapa wakiwa na faida kwamba sisi ufundishaji wetu kwamba unahusisha zaidi utendaji, ufundishaji kwa vitendo. Kwa mfano, akija mtu akajifunza kuendesha meli hapa, ataiendesha meli kabisa. Akija akijifunza hapa mambo ya uhandisi, ataendesha mitambo kabisa. Akija akijifunza hapa mambo ya ujenzi wa maboti, atajenga boti na ataliona na atalidumbukiza majini. Akija akijifundisha mambo ya nyavu, atazishika nyavu, atakwenda atazitengeneza na atakwenda majini, tuna bahari. Kwa hiyo turufu yetu kubwa ni utendaji.
Majukumu ya FETA ya kuandaa na kutoa elimu na mafunzo ya maendeleo ya uvuvi yamepokelewa kwa mtazamo chanya na Wizara Mama. Katibu Mkuu wa Wizara Dr. Yohana Budeba anafafanua zaidi.
FETA wanatoa mafunzo. Haya mafunzo sisi kama serikali tunao upungufu mkubwa sana wa maofisa ugani. Wale wataalamu wa uvuvi kule wanaofanya kwenye kazi za halmashauri kule, mabwana uvuvi, kwa maafisa uvuvi kule. Tuna upungufu mkubwa. Kwa sasa hivi tumeongeza kwamba sasa kwa sasa kwamba sisi wizara imetusaidia kwamba kama serikali kupunguza lile pengo. Kwa sababu lengo kwamba tunataka kila kijiji kuwe na ofisa uvuvi mmoja. Na maafisa ugani ndio hasa ndio injini ya kufanya kazi, kwa sababu sisi kama serikali tunateza sera, tunaandaa miongozo mbalimbali, tunataka miongozo basi ipelekwe kwa wafugaji na wakulima huko waweze kuipata. Sasa naye ichukue mambo hayo ni afisa uvuvi au afisa ugani, anachukua taarifa na anapelekea wakulima na wafundisha. Nataka wafugaji wetu, wavuvi wetu wafundishwe nini? Uvuvi bora, uvuvi tupinge uvuvi haramu. Sisi kuna uvuvi wa ufugaji samaki, naona. Lakini pia tunapo mafunzo haya ya FETA imetusaidia sana kutengeneza nani hali ya kujiajiri, kwamba sasa hivi masomo yetu pale Mbegani sasa badala kuwa na theory nyingi au ile nadharia, tuweze kwamba wafanye zaidi masomo ya vitendo kwa wingi. Sisi kama serikali tumeona kwamba kweli tumefanikiwa kwamba wataalamu wetu wanatoka pale wameiva, aidha ajiriwe kwa sekta binafsi au ajiriwe serikalini, lakini pia kosa hizo apate uwezo kujiajiri mwenyewe.